Hicho ndicho ambacho kilitakiwa kitokee kati yangu mimi na Salma. Lakini kama tulivyoongea kwamba alal ikhtiyari ndo ambayo inatakiwa, na Salma yupo humo nyumbani kwangu anafanya ibada pamoja na mke wangu wa kwanza. Kwa hiyo Salma atakuja kutoa majibu. Kama atakuchagua wewe, basi mimi nitasimama kama mshenga katika hilo jambo. Lakini kama atanichagua mimi, basi nitamuoa kuwa mke wangu wa pili, na wewe itabidi ukubaliane na matokeo, shehe wangu. Au unasemaje?
Mimi nadhani jambo hili limekaa kibusara zaidi na linahitaji busara pia, lakini sidhani kama ndugu yangu hapa atakuwa na haraka katika hili. Mimi nadhani huyo binti aje aseme mwenyewe. Kama atakuwa amemridhia ndugu yangu hapa, basi sawa, wewe utasimama kama mshenga. Lakini kama pia atakuwa amekuridhia wewe ndugu yangu Shekhe Chagama, basi mimi sidhani kama ndugu yangu atakuwa tena na la kupinga, maana jambo la neema linaenda kineema zaidi. Au wewe unasemaje shekhe wangu?
Iko sawa shehe wangu, matokeo ya kushinda au kushindwa ndio hali ya mchezo.
Basi niwape kisa kidogo.
Bashiru, niambie kaka. Kama kawaida. Bora tumekutana hapa ndugu yangu. Nilikweli kuanzia juzi kwamba nitakununulia pombe ya kutosha. Sema sasa katika mambo mishemishe yangu hivi nini, mambo yakakaa vibaya. Sasa leo mwanangu leo. Leo niko makini. Yaani leo hapa nina pesa, niko fresh. Nataka unywe pombe mpaka useme kaka inatosha. Tunaondoka sasa hivi hapa mwanangu mwenyewe. Unaniambiaje?
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Kama umeshindwa kuniheshimu mimi, basi heshimu hata ili vazi nililolivaa shehe wangu. Kwa nini lakini we haufahamu kama huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanafanya toba? Na hivi unavyoniona hivi shehe wangu, nimetoka zangu pale msikitini pale kwa Mama Farida pale Mwime. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia, ninachokusii, sinywi pombe wala sifanyi vitu vyote vile vya kipuuzi tulivyokuwa tukivifanya mimi na wewe. Kuanzia sasa hivi,
Bashiru, Maganga, kichwa filimbi.
hapana, usiseme hivyo. Kwa sasa siitwi Maganga, siitwi Kicha Filimbi wala Smigo. Sasa hivi naitwa Sheikh Bashir.
Kwa hiyo leo unaitwa Sheikh Bashiru Maganga, aka kichwa filimbi, leo unaitwa Sheikh Bashiru. Nimekubali mzee. Kwa hiyo sio, ngoja kwanza kitu kimoja kwanza. Acha utani kwanza. Sawa bwana Sheikh Bashiru. Sio kwamba ngute Sheikh Bashiru. Tunapita mule mule kaka. Acha utani. Sikia nikwambie, huu mguu wako nimekufuata wewe.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Hata hao unaowaona, sijui wacheza mpira, sijui waimba muziki, Alikiba, sijui kina Diamond, wote hao. Ukifika mwezi kama huu wanaacha madhambi yote waliokuwa wakiyafanya, wanamrudia muumba wao. Kwa hiyo mimi ni nani nisijifunze kupitia wao?
Mwanangu leo unakaza sana mtu wangu. Unakaza kupita kiasi. Ila kitu kimoja unanielimisha kwamba kuna kitu fulani unanigusa kama vile kwamba unanielimisha. Kwa hiyo sasa hivi kipindi cha Ramadhani hichi ndo kama hivyo, si ndio hivyo? Basi mwanangu nimeshakuelewa tayari. Ni kitu ambacho mimi pia kwamba nimekipenda vile vile. Lakini kitu kimoja. Hii pesa nayokupa, sawa bwana? Nadhani itakusaidia katika futari tu. Sawa eh? Najua pombe mimi niache nikapige vitu vyangu mbele ya safari mzee. Mimi siachi mzee baba. Acha nikapige vitu vyangu mzee. Mwisho na nini mwendo wa safari, mwendo wa safari. Wewe chukua hii hapa. Itakusaidia au vipi? Hii itakusaidia mwanangu mwendo wa safari, unajua tena?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kusema, fima sakati samaul ushuru, mazao yote yamwagiliwayo kwa mvua, achana na haya unayomwagilia kwa gharama, yale ya burebure tu, zaka yake itolewe 1 ya 10. Hapa aliposema fima akuhainisha ni kitu gani? Bimaana mpaka maboga, mbilimbi, mapera, mihogo. Usije ukatuambia mihogo haitolewi zaka mpaka tupate nasi nyingine ambayo itakuwa ni muhaswiswi.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Bashiru, ulikuwa wapi? Maana nimeenda mpaka kwa mama mkwe, ulivyosema unapeleka miogo kwa ajili ya futari, sijakukuta. Ulienda wapi mdogo wangu?
Mimi nilikuwa msikitini. Baada ya kutoka msikitini, huyu alikuwa mpenzi wangu na nilikuwa nikifanya naye maovu kabla ya mwezi Ramadhani kuingia. Na nilipokutana naye tena leo hivi sasa, yani akaniambia turudie kufanya vile tulivyokuwa tukifanya, na mimi nikamwambia hilo jambo siwezi.
kutokana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Nikamwambia siwezi kufanya dhina, ila nikaamua kumdanganya na kumwambia kuwa twende nyumbani, nia na madhumuni, au uje umpe kisa kidogo, pengine atakuelewa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Bashiru, wewe si uliniambia kwa nyumbani kwenu hakuna mtu?
Tulia kakangu akupe kisa kidogo.
We binti, yani hauna hata aibu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unamlagai mdogo wake na Shekhe Chagama, uende kazini naye? Mdogo wangu Bashiru, huo ndio Uislamu. Uislamu ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na sio binadamu mwenzio. Hicho ulichokifanya nimependezwa nacho, lakini funga vifungo vya kanzu. Kanzu inatakiwa ivaliwe kwa heshima, kwa heshima na taadhima. We binti, umekosea sana, unatakiwa kutubu kwa Mwenyezi Mungu kwa hicho ulichotaka kwenda kukifanya.
Salma, Salma,
Kuna nini huko?
mume wangu Salma amefariki.
Salma amefariki?
Pepe bwana. Halo Pepe. Salma amefariki.
Nikiwa kama Imamu Chagama, mimi ndiyo niliyokabidhiwa msikiti ule kuendesha. Marehemu babu yako alitoa kiwanja chake kwa ajili ya Allah, na yeye ndio alisema pale ujengwe msikiti. Hivyo msikiti hauwezi kuvunjwa.
Mimi naitwa Pepelinho. Nadhani ulikuwa unifahamu. Ni mjukuu wa kipekee wa mzee Mkopi.
Msikiti uvunjwe?
Basi kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, twende na moja kichwani.
Kama uko tayari kufa kwa sababu ya msikiti, utakufa kweli.